Huyo. Baadhi ya waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda mjini Shinyanga wametoa wito kwa serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo kuwashirikisha katika shughuli za kijamii ikiwa ni moja ya njia itakayowasaidia kuacha kutumiwa na baadhi ya wanasiasa kwa maslahi yao binafsi. Akizungumza mara baada ya kumaliza maandamano ya amani yaliyofuatiwa na zoezi la utoaji damu mjini Shinyanga, kiongozi wa waendesha pikipiki hao Mwita Sabeki amesema kuwa hatua hiyo pia itawasaidia kuunga mkono falsafa ya Rais John Magufuli ya kuwataka Watanzania kufanya kazi. Grayson Kakuru ana taarifa zaidi kutoka Shinyanga.
Ni maandamano ya amani ya waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda hapa mjini Shinyanga yakipita katika mitaa mbalimbali ya mji huo. Maandamano yenye lengo la kupenyeza ujumbe kwa jamii kuwa bodaboda hao wana nafasi kubwa katika shughuli mbalimbali za kijamii. Si bodaboda hao pekee walioshiriki maandamano hayo, bali ni wadau mbalimbali wa maendeleo walishiriki, ikiwemo benki ya CRDB hapa mjini Shinyanga, ambapo mara baada ya kumalizika likafuatia zoezi la utoaji damu kwa ajili ya kukabiliana na uhaba wa damu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga.
Ni wafanyakazi wa benki ya CRDB tawi la Shinyanga na wanachama pamoja na wamiliki wa vyombo vya bodaboda maarufu kama Shimodu. Hawa kwa mapenzi yao makubwa kabisa, kama jamii inayoaminika, inayokubalika, wameamua kushirikiana na sisi kuitika wito wa kuweza kuwachangia damu pale kwenye hospitali ya rufaa.
Dr. Ntuli Kapologwe ni mganga mkuu wa mkoa wa Shinyanga.
Damu mnayoichangia leo haitaenda tu kwa maana ya watu wana Shimodu, lakini mtaweza kuokoa vifo mbalimbali vya kina mama na watoto vitokanavyo na upungufu wa damu.
Na uongozi wa bodaboda hao unasema umeshawishika kuunga mkono zoezi hilo ili kuondoa dhana potofu katika jamii juu yao.
Ni rahisi kuitisha mchango wa hela ukapata, lakini sio damu. Tumeshawishika kwa hiari, na asilimia kubwa ya Watanzania na duniani kote wanaamini waendesha pikipiki ni wahuni, wavuta bangi, maovu yote ni ya kwao. Sasa kwa leo, kwa tukio hili tunathibitisha kwamba sio hivyo, mbadala wake kwamba tuone jamii ige kwamba Shimodu wamejitolea kutoa damu na taasisi na mashirika binafsi na ya serikali waunge mkono juhudi hizi, na sisi tutahitajika kwa sehemu yoyote ile.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Shinyanga.